Mabingwa watetezi wa Kombe la Kenya Kabras Sugar na sasa amejiunga na mabingwa wa msururu wa raga nchini KCB. Opaka kadhalika aliichezea timu ya taifa ya raga ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka Chipu. Mwanaspoti wetu Robert Chacha alitangamana na mchezaji huyo na ametuandalia habari ifuatayo.
William Opaka mwenye umri wa miaka 22 alijumuishwa kwenye kikosi cha raga cha KCB kwa mara ya kwanza kwenye michuano ya Floodies ambayo inaendelea wikendi hii.
Really amazing, man. It was exciting to play in the team and to give what I had to give to the badge. It's just consistency and hard work. I just had to work, go back to the drawing board, know what I had to do to get there, to have the potential to play that level.
Opaka ambaye alikuwa akichezea mabingwa watetezi wa Kenya Cup Kabras Sugar ametia kandarasi na mabingwa wa msururu wa raga nchini KCB.
The team has a very nice, it's a united team, and I love the unison in it. So they are really molding me up and knowing things that I didn't know.
Hali kadhalika Opaka alikuwa nguzo muhimu katika kikosi cha timu ya taifa wasiozidi umri wa miaka 20 Chipu katika mashindano ya Barthes ya mwaka 2021, matumaini yake yakiwa ni kushinda mataji na kikosi chake kipya cha KCB kupitia usaidizi wa benchi la kiufundi na wachezaji wenza.
Really feeling good. I'm going to give my all because I know it's something that I've been wanting ever since I started playing rugby. I love the game. So I'll just play according to what the coach will give us. Nothing much.
Na huku mchezaji William Opaka mwenye umri wa miaka 22 akiwa anakipigia kikosi cha KCB kwa mara ya kwanza, matumaini yake ni kubwa kuwa ataendelea kusakatia klabu hii na hata kutoa mataji mengi sawia na kucheza katika rubaa za kimataifa. Robert Chacha, runinga ya Look Up kutoka uwanja wa raga wa KCB, kaunti ya Nairobi.